Kama ni kucheza kwa kuchuchumaa, na yeye atachuchumaa chini acheze. Hao ndo tunaowataka. Tengeneza muda, piga nao story, mtengenezee mtoto bond fulani ya kukuzoea, kukufanya rafiki, ili kwamba hata siku anapata changamoto, hata kama ni ya nje ya hapo, ni shule, ni wapi, anaweza kukuambia. Sasa hivi mambo yamekuwa mengi jamani, sawa? Alafu na hao waajiri wapo bize kwenye majukumu yao. Wengine wanaweza kutengeneza muda wa kukaa na watoto wao, lakini wengine wanakosa kabisa, sawa? Kwa sababu pia kazi zinatofautiana. Mwingine anasafiri hata mwezi hayupo, umeachwa wewe na dada. Haya, umebakizwa na dada na mtoto, hukai naye, humuulizi siku yake iliendaje huko shuleni, humuulizi kama mtoto ana changamoto yoyote, hutaki kujua kama ana furaha au huzuni. Hapana, sawa? Moja ya jukumu kubwa ni malezi, na malezi ya Wadada Center ni malezi bora, na malezi bora ni kutaka kujua kila detail, kila taarifa kuhusiana na mtoto wa hiyo familia. Kama ana amani, unajua mtoto leo ana amani na ana amani kwa sababu gani. Mtoto unamuona ana huzuni, lazima ujue huzuni yake imetokana na nini na inaondolewa vipi, sawa? Kwa sababu tulisema tusiwe tu tunatafuta changamoto kuzijua, lazima pia tutafute na suluhisho la changamoto. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, unaweza ukashangaa mtoto ametoka huko shuleni, pengine amekutana na kitu cha ajabu kilichomsababisha yeye anakosa furaha, anakosa amani. Akikosa mtu wa kumshirikisha, atakana lile jambo, baadaye anapata psychological problem, mtoto anakuja kupata ugonjwa wa afya ya akili, sawa? Kumbe alipata dada ambaye hakumjali. Hebu tujitahidi, tumeshasema hawa watoto ndio mioyo ya waajiri wetu. Sasa wewe imagine mwajiri aondoke, ameenda zake huko alikosafiri, akirudi akute mtoto yani haelewi, haambiwi, ni dada, tunamtaka dada, namtaka dada, namtaka dada. Wewe unafikiri huyo bosi atakuachia siku moja eti kwamba eti kwa sababu sijui umefanya nini sasa ndio akwambia ondoka kwangu? Hapana. Yaani mtoto atakulilia, yeye mwenyewe atajua kabisa huyu mtu siwezi kumwacha. Sawa? Simaanishi kwamba ndo tukafocus na watoto tukaacha majukumu mengine, no. Lakini tunayafanya watoto kwanza kama namba moja, huku na mengine pia tunayafanyaje? Tunayafanya vile vile. Ila jua ni bora jambo jingine likasubiri, lakini la mtoto likafanyaje? Likatekelezeka. Hayo ndio malezi. Jamani, jambo la tatu ni majukumu. Wape majukumu madogo madogo ya kufanya nyumbani kulingana na umri wao, kama vile kutandika kitanda, kuokota vitu vyao vya kuchezea au kusaidia kuweka mezani vitu hivyo, labda kuna kitu kimedondoka, kusaidia kuweka mezani. Hii inawajengea uwezo na kujitegemea na kuwajibika. Hii sasa swala la majukumu, namna ya kuwafundisha watoto pia inatofautiana kulingana na familia moja na nyingine. Kuna mtu mwingine hataki kabisa mtoto wake aguse kitu chochote, lakini kuna mwingine ambaye yupo tayari mtoto wake kufanyaje, kufundisha baadhi ya majukumu. Hata huku mbele tutakuta kuna kipengele ambacho kimeelezea namna ya kuwafundisha watoto majukumu. Lakini pia lazima ujue kama mtoto anayempangia majukumu ni mtoto gani. Usije ukaenda kumpangia mtoto wa mwaka wa miaka 2 majukumu, sawa? Labda mtoto wa miaka 2 utamwambia, "Hey, niokotee hiyo chupa hapo." Katoto kakimbie tu kaokote chupa kakuletee. Angalau ajue kwamba kuna namna kitu kikidondoka kitatakiwa kifanyajwe, kiokotwe. Lakini ndugu, usije ukaenda kumwoshisha sahani, sufuria mtoto mdogo, sawa? Wewe ni mtu ambaye unajitambua, umetoka kwenye malezi mazuri na ya Wadada Center na trainings nzuri umepata, mafunzo mazuri umepata, wamekunoa, tumekunoa, tumekutengeneza. Sasa usiende ukaanza kutufanyia vitu ambavyo ni vya ajabu kwa kazini. Angalia kabisa, kwanza kabisa nimekuambia lazima ujue utaratibu wa familia ambayo unafanya kazi. Wengine hawataki kabisa, hata mtoto wake ni mkubwa hataki afundishwe kazi kabisa. Kwa hiyo tusisahau ile point ya kwamba tunafanya kazi kulingana na maelekezo ya nani? Ya bosi, ya mwajiri. Hiyo usisahau siku zote za maisha yako. Kwa hiyo utakapoenda kwa bosi wako ukakuta watoto wake hawafanyishwi kazi, na amesema mwenyewe kwamba watoto wake wasifundishwe kazi, usithubutu, sawa? Labda kama umekuta hawafanyi kazi lakini pia labda bosi wako haja comment chochote, unaweza ukamwambia tu, samani madam, naweza nikaanza kumfundisha mtoto labda hata kufua visoksi. Umsikie na yeye atakuwa anasemaje. Kama akisema sawa, unaanza kumfundisha mtoto wake. Lakini sasa katika kumfundisha, kumbuka wewe unamfundisha, lakini hiyo kazi ni ya nani? Ni ya kwako, na mwisho wa siku unalipwa. Usije ukaanza kumwachia mtoto wa watu kazi. Okay. Jambo jingine la nne ni sifa. Wasifu watoto wanapofanya jambo jema. Hii inawahamasisha kuendelea kufanya vizuri. Unapowasahihisha, fanya hivyo kwa upole na kwa upendo. Sawa? Mtoto ametoka zake shuleni, umemkagua madaftari yake pale ya homework, umekuta amefanya vizuri, mpongeze, mwambie oh, hongera, umefanya vizuri. Sawa? Una akili, mtoto mzuri. Mtamkie mtoto maneno mazuri, mwambie mtoto wewe ni mrembo, kama ni wa kike. Kama ni wa kiume mwambie yani wewe ni mtoto mzuri, ni kijana mzuri, una akili nyingi. Sawa?
Hayo maneno mazuri unapozidi kumtengeneza, kumtamkia mtoto, yanajijenga ndani yake. Unasikia eh? Yani mtoto kile kitu ambacho yani mtoto ni kama an empty space, ni kama sehemu fulani ambayo ipo wazi. Kwa hiyo ijazwe sasa vitu. Kwa hiyo ipo tayari kwa ajili ya kujazwa vitu, na hivyo vitu vinajazwa kulingana na mazingira na watu waliomzunguka. Kwa hiyo utakapoanza kumwambia mtoto, yani na wewe ujue kwamba hii ni psychological issue. Ukimwona mtoto mdogo ukamwambia wewe ni mrembo, yani kuna namna hata mwenyewe atabadilisha kuanzia namna atakavyojiwekaeka. Yani kama umwambia umependeza, kuna namna tu utaanza kumuona mpaka hata kutembea kwenyewe atabadilisha. Yani hiyo ni issue ambayo inajitengeneza kwenye akili ya mtoto. Sasa pale ni ina maana kuwa kinyume cha hii kumwambia maneno mazuri ni negative impact, ni matokeo hasi. Yani kinyume cha kumwambia mtoto maneno mazuri ukamwambia maneno mabaya, maana yake unamtengenezea kutokujiamini, unamtengenezea hofu, unamtengenezea yeye kujiona kwamba hafai akiwa mdogo. Yaani unaweza kumwambia mtoto labda wewe, yani unamwambia wewe mtoto ni mbaya, una sura mbaya. Unafikiri mtoto anaanza kuwa anajisikiaje? Atakuwa akiwa anaendelea kujiambia mimi ni mbaya, asijipende, pengine akaanza kujishusha thamani. Kumbe hizo shida zote zinatokana na dada wa kazi aliwahi kumwambia maneno mabaya au alikuwa anamtukana. Na hakuna watu ambao wanafikiria zaidi kama watoto. Mtoto utakapomwambia jambo linamkaa kichwani. Kwa hiyo ukitaka kuamini, kaa na mtoto, mwambie ile nguo yako imekupendeza, ile nguo yako ulivaa jana. Utashangaa kila hiyo nguo ikifuliwa, ikianikwa tu kwenye kamba, anayo. Wangapi wamewahi kuonaga hiyo situation hata nyumbani? Wanajua. Mtoto anajua, akivaa kabisa nguo akasema, hii imenipendeza hii. Kama ndo tena mtoto anavaa vibukta hapo, mdao ndo hakika amevaa zake kipensi. Yaani hapo ndo ukimwambia amependeza, ndo kila siku hiyo nguo isifuliwe jamani. Yupo nayo. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu akili yake imeshajitengeneza kwamba nikivaa ile nguo napendeza. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye kile kitu ambacho unafanyaje, unamwambia mtoto, msifie pale inapobidi, kwa sababu utakapomwambia mtoto una akili, umefanya vizuri, kesho na kesho kutwa atajitahidi kwenye masomo yake huko shuleni afanye vizuri, kwa sababu anajua nikifanya vizuri nitapongezwa. Na sio hivyo tu, anajua kabisa mimi dada ananiambia mimi nina akili, kwa hiyo lazima nifanyaje? Nifanye bidii. Inaongezea ile hamasa ya wao kuweza kujituma zaidi. Na mwajiri wako akikuona kabisa eti wewe unamtengeneza mtoto wake, anamuona mtoto wake ulimkuta yupo kwenye academics, yupo kidogo chini, lakini baadaye wewe kwa ajili ya mchango wako, kwa ajili ya kumtengeneza mtoto vizuri, kumtengenezea ratiba, mtoto ameanza kubadilika. Unafikiri mwajiri wako ni nani hata asikupe thamani, hata asikupende? Ni nani? Hapana, si ndio eh? Ni lazima tu thamani yako ionekane. Yaani tu pale utakapoonyesha wewe kwamba unafanya, unajali, unamjali mtoto wa mwajiri wako, basi thamani yako ndio hapo inapoanzia. Ufafanuzi zaidi kuhusu jinsi ya kuandaa ratiba thabiti ya watoto. Okay, sasa tumeshasema kwamba ratiba ya mtoto ndio kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe nacho. Okay, sasa kuna ufafanuzi wa namna ya kuandaa hiyo ratiba. Ratiba ya kulala. Ehe. Kila siku anakwambia hakikisha mtoto analala na kuamka karibu na saa ile ile kila siku. Hata mwishoni mwa wiki, siku ambazo hawajaenda shule, hakikisha wanapata muda wa kulala. Hii husaidia kudhibiti saa ya mwili wake na kufanya iwe rahisi kwake kulala. Ehe. Hii sasa mara nyingi hata kama kuna mtoto mdogo. Yaani kwa mfano kama umeshajua kabisa huyu mtoto huwa analalaga saa 5 asubuhi. Yaani ile baada ya kuamka saa 1, saa 2 nitamuogesha mtoto, atakula, atacheza, then saa 5 kamili mtoto anakuwaga amelala. Kwa hiyo sasa unatakiwa ujue kabisa kama saa 5 mtoto huwa amelala, hakikisha kila ikifika saa 5 mtoto anafanyaje? Kila labda baada ya saa 5 unajua kishaamka saa 5 analala saa 1:30 masaa 2. Pale saa 7 mtoto ameamka, anaoga, anakula, na mchange, namaliza, nimekaa naye pale, nimecheza naye, nimechukua vitu vyake vya kuchezea, tumecheza saa 10 mtoto amefanyaje? Amelala. Hakikisha kila ule muda, yani ule muda wa kulala wa mtoto, kila ukifika ule muda mtoto awe amelala. Ile itamsaidia mwili wake kuadapt ile ratiba, hata baadaye unakuwa hutumii tena nguvu katika kufanyaje? Katika kumhudumia. Sawa?
Ndiyo.
Okay. Kitu kingine unaambiwa kwamba andaa mazingira tulivu. Kabla ya mtoto kulala, mwandalie shughuli tulivu kama vile kusoma kitabu, kuoga na maji ya uvuguvugu au kusikiliza muziki tulivu. Epuka shughuli zenye kusisimua au kutazama televisheni muda mfupi kabla ya kwenda kulala. Kwa hiyo kabla mtoto hajaenda kulala, hakikisha Ule muda labda kwa mfano kama analala saa 5, kuanzia saa 4:30 pale, saa 4 na dakika 35 40, ule ni muda labda unamsomea vitabu ama unamwekea muziki mizuri ya kidini ama tu ya kujenga ambayo unahisi kwamba wazazi wake huwa wanapenda kumsikilizisha mtoto. Anaendelea kusikiliza, ama unamsomea story books nzuri za uongozi, story nzuri za kujenga za familia, sawa? Kwa hiyo mpaka ule muda wa mtoto kulala unafika, akili yake tayari imesha relax, ama umemuogesha na maji kidogo ya vuguvugu. Yaani unamtengenezea mazingira ya akili na mwili wake kufanyaje? Kurelax. So umetoka kumchangamsha kwenye TV huko ama kwenye simu ama kwenye tablet, alafu unaenda kumpeleka kulala, sawa? Utaratibu wa kabla ya kulala. Tengeneza utaratibu rahisi na thabiti wa kwenda kulala. Kwa mfano, kuoga, kupiga mswaki, kuvaa nguo za kulalia na kusoma hadithi. Kurudia utaratibu huu kila siku humfanya mtoto ajue kuwa muda wa kulala umefika. Yaani kwa mfano sasa kama ukishamzoesha kwamba kila siku muda fulani wewe huwa unamsomea vitabu, ukishamuogesha anakaa hapo unaanza kumsomea vitabu, unamsomea hadithi mbalimbali. Kwa hiyo anajua sasa hapa nishaoga, hapo muda wa hadithi umefika, automatically yeye mwenyewe unapomsomea mpaka baadaye anasinzia, unakuwa unaendelea tu kumsomea hadithi. Sawa? Mnaweza mkaenda kwa mwajiri ana vitabu vya hadithi, lakini mkamshauri kama jamani, samani madam, naomba utununulie vitabu vizuri vya hadithi za watoto. Zipo. Anakuletea, unakuwa unamsomea mwanae. Nadhani kwa leo hichi kipindi naomba tuishie hapa, kwa sababu kipindi cha malezi ndio kipindi ambacho kinahitaji muda mzuri zaidi na muda mrefu katika kuyadiscuss na kuyameng'enya haya maudhui haya yaliyowekwa huku, hizi nondo zilizowekwa kwenye huu mtaala, sawa? Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo, labda kama kuna mwenye swali kwenye hili swala zima la malezi ya watoto, ila kwa kesho tutaendelea kwenye pati nyingine inayofuata kuhusiana na mambo ya shirika la ulimwengu la WHO, wanashauri nini kuhusiana na masuala ya malezi, ratiba za kila siku za mtoto, shughuli chanya za manufaa yake, ratiba za kula, kusoma na kuandika, na ratiba nyingine nyingi nyingi zinazohusiana na watoto, sawa? Lakini kwa leo tutaishia kipindi chetu hapo. Labda sasa niombe kama kuna mtu ana swali lolote linalohusiana na malezi kwenye hichi kipengele ambacho tayari tumekwisha kujifunza, ili uweze kuuliza. Kuna yeyote mwenye swali? Haya, mimi naomba niulize swali. Nani ambaye amewahi kulea mtoto kati yenu? Mtoto mdogo mwenye chini ya miaka 2 umewahi? Mpe mic yule. Na wewe pia Agnes, mpe huyu lakini. Ehe, tuambie kidogo. Ulikaa na mtoto mwenye umri gani?
Mwaka mmoja.
Mwenye mwaka mmoja.
Ndiyo, ndiyo, mtoto wa mama.
Ulikuwa unamlea wewe? Ehe, ulikuwa umemtengenezea ratiba?
Ndio nilikuwa namtengenezea ratiba, kuna muda namlisha chakula, kuna muda namfulia, nambembeleza analala hivyo.
Mtoto akikataa kulala ulikuwa unafanyaje?
Na nambeba, nambembeleza, namwimbia kinyimbo nyimbo,
Ehe, ukimbeba. Ehe, ukimbembeleza ukamwambia kinyimbo nyimbo hajalala.
tamnunulia hata pipi.
Pipi, unampa mtoto pipi?
Ndiyo.
Pipi sasa zinaruhusiwa kumpa mtoto jamani, si zinaharibu meno yake. Tumeshasema kabisa mtoto anatakiwa apewe vitu vinavyojenga mwili na akili. Kwa hiyo mtoto anatakiwa kuzoesha kupewa pipi. Wewe ulikuwa unamlaza mtoto kwa pipi kweli?
Hapana, nambembeleza mpaka analala.
Ehe. Unambembeleza mpaka analala. Kwa hiyo asipolala tu pipi inamuhusu.
Ndiyo. Hapana.
Sasa kwenye malezi bora ya watoto hautaki kumpa mtoto kitu ambacho ni hatari kwa afya yake, sawa?
Ndiyo.
Afya yake aidha ya akili au ya mwili. Kuna wadada wengine wanawalazimisha watoto kulala. Akiona mtoto halali, ndio mtoto anatakiwa alale, lakini unatakiwa utumie njia nzuri kama hizi tunazozifundisha. Muogeshe na maji kidogo ya vuguvugu, mbembeleze, muimbie kama unavyosema unamwimbia vinyimbo, msomee vihadithi pale, mzoeshe zile njia ambazo ni njia za kumjenga katika kumlaza, kwa sababu kuna watu wengine sasa wanaenda mpaka wanakuwa wanatumia vitu visivyofaa. Unaona kama pipi, huyu amesema pipi, lakini kuna wengine wanaenda mbele zaidi, wanawapa mpaka vidonge. Si kuna hamjai kusikiaga kama kuna watoto wanapewaga dawa za kusinzia? Mmewahi eh? Huko sasa ni kule kutotaka kujipa majukumu ama kukosa hari, kukosa hamasa, kukosa passion ndio inapelekea mtu anaona sasa huyu mtoto mimi siwezi kufanyaje kumbembeleza, anaamua kufanya nini? Kumpa mtoto dawa ya usingizi. Kwa Wadada Center ni marufuku, yaani ni marufuku ukikuta unafanya kitu ambacho hakistahili kwa mtoto, eti kwa sababu mtoto amekataa kulala. No, tumesoma hapa, tumejifunza. Zipo njia nzuri ambazo tukizitumia mtoto mwenyewe anakuwa ana adapt peke yake, utumii nguvu. Ukifika muda wa kulala mtoto mwenyewe anasinzia mwenyewe, hadi unakuwa unapenda huyu mtoto analala tu. Utakuwa unasema tu yani mtoto analalaga tu peke yake wala asumbui. Mtoto asumbui kwa sababu unakuwa umemtengenezea ratiba ambayo umeifanya ikawa ni ratiba nzuri, sawa? Haya, asanteni basi, muwe na jioni njema. Ninawatakia Muda mzuri wa kwenda kuendelea na majukumu mengine. Kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, msisite kuonana na uongozi, kuonana na sisi ofisini ili kwamba tuweze kujengana na kutengenezana pamoja, sawa? Haya, asanteni Wadada Center. Agnes Wadada Center. Haya, asanteni, mwe na jioni njema.